Watu wawajibike, watu gani wawajibike?
Yaani kuwajibika, unajua ni neno zito hilo, ina maana watu hawaeleweki wanachokifanya kwenye
Ni neno zito. Maana
Ndo maana
klabu.
wachezaji wanajitoa. Bwana Oscar, wewe umemuelewa kuwajibika vipi? Labda wewe unavyomuelewa.
Ndo maana nimeliweka sawa sawa.
Ngoja bwana Oscar atuambie.
Wameliweka sawa sawa, umeeleweka, lakini hilo kuwajibika hilo apewe JULIO
JULIO angepewa angeweza kufanya vizuri zaidi kwa matokeo haya ambayo PABLO ameyaleta.
JULIO angetupeleka tena nusu finali.
au akabidhiwe tu Matola.
Kocha JULIO angefanya vizuri mno kuliko PABLO.
JULIO angetupeleka mbali bwana.
Tatizo langu la kwanza kabisa liko kwa viongozi.
Viongozi wa Simba wana tatizo gani? Umesikia mshahara ulipwi?
Atufafanulie,
Umesikia mshahara ulipwi Simba?
Hapana,
Umesikia kwamba kuna mtu anadai Simba
hapana,
hawatimizi wajibu wao kwa maana timu iko kambini?
hawa wanatimiza.
Sasa unasemaje viongozi wa Simba?
tumsikilize.
PABLO asitake kutuchezea bwana, na Jeff usiingie mkenge huo. Viongozi wamekosa nini hapo? Hebu
Unajua Chumvi, wewe unapokuwa kiongozi wa timu, kazi yako ni kusupport kazi ya wengine ili mafanikio yapatikane. Sawa. PABLO yuko pale kama kocha, ni rahisi sana kumwajiri kocha aje umpe mipango kwenye timu kwamba bwana, mimi hapa nataka ubingwa. Lakini kabla hujamwajiri huyo kocha, umekaa na kujadili kwamba huyu kocha kwanza kabisa CV yake sio tu kwamba CV yake imesheheni, lakini ukirudi nyuma utagundua kwamba ile appointment ya mtu ambaye hajawahi kufanya kazi Afrika, hajui soka la Afrika, hawajui wachezaji wa Kiafrika, mwisho wa siku haiwezi kuwa rahisi. Ukiangalia Yanga kwa mfano ambao wanafanikiwa sasa hivi, Nabi alifika kwanza akakaa na kuyaona matatizo ya timu na msimu huu amefanya kazi ya kuyatatua. Sasa ugumu kwa Simba ulikuwa ni kwamba kocha anakuja anaikuta timu iko juu, even though kuna changamoto ambazo walikuwa tayari wamepitia. Kwa hivyo ana makosa yake ndio, lakini tangu day one, na mimi ndo maana nilizungumza kwamba huyu PABLO hizi mandate mnazompa kama mnamuonea, kwa sababu kwanza hajawahi kufanya kazi Afrika. Kwa hiyo changamoto yake ya kwanza itakuwa kuujua mpira wa Afrika, lakini pili, hapa Tanzania kwenyewe tu atahitaji at least PABLO miezi miwili mitatu kuwajua wachezaji wake wale. Sawa, kujua kwamba bwana Kagere yuko hivi, Mugalu yuko hivi, Boko yuko hivi, na ndio maana kuna siku tumesikia tetesi, inawezekana sio kweli, lakini ni tetesi tumewahi kusikia. Kuna siku tumewahi kusikia nani kocha na wachezaji wana opinions tofauti juu ya ni aina gani ya washambuliaji waanze. Sawa, kuna mshambuliaji ambaye wachezaji wanaamini kwamba bwana huyu akianza tuna nafasi nzuri ya kushinda kwa sababu ana uwezo wa kukaa na mpira, na kuna mwingine huyu bwana mpira mpaka siku tatu zipite. Umeelewa? Sasa kwa kocha ambaye anawajua wachezaji wake na anajua anatakiwa kufanya nini, kama hiyo haiwezi kuwa changamoto yake. Na kweli hiyo siku inaaminika kocha aliwasikiliza wachezaji na timu ikapata ushindi wa mabao mengi. Umeelewa? Kwa hivyo PABLO yes, inawezekana amefeli mandate alizopewa, lakini jambo la kwanza kabisa ambalo mimi nilizungumza wakati alipofika ni kwamba PABLO mtamlaumu bure tu, kwa sababu cha kwanza kabisa ambacho atahitaji katika muda wake wote ni kujifunza kuhusu soka la Afrika.
Sawa, hapo hapo Oscar.
Yaani ndio kwamba kwa sababu ni mgeni wa soka la Afrika ndio timu isipige hata pasi nne. Hivi kweli? Jefu, ile ni timu ambayo Chama yupo. Sawa, Jonas Mkude yupo.
Chama huyu huyu.
Mzamiru Yasini yupo. Tadeo Lwanga yupo, Kanuti yupo. Osman Sako yupo, Morrison yupo. Aishi yupo. Timu isipige hata pasi nne useme kwa sababu wewe ni mgeni.
Na pasi nne hata kwa vitendo tunaweza kumuonyesha mtu.
Yaani imefikia sehemu imekuwa timu ikipiga pasi tatu inagonga ugoko unatoka nje.
Oscar, wewe una imani na PABLO?
Mimi sina.
Kwani ni kweli pasi nne zilikuwa hazifiki?
Again. Ili sio sina.
Una imani? Hauna imani na PABLO?
No, hapana.
Hata kidogo.
Nimesema na nasema tena. Malengo ya Simba na matarajio yanaonekana ni makubwa mno kuliko uwezo wa mwalimu na changamoto zote zilizopo yani. Mwalimu kama mwalimu, kuna kitu gani cha kitofauti ambacho tangu amepewa timu amekiongeza kwenye timu?